Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Wakati timu ya Yanga ikiwa imechapwa magoli 4-1 na Simba Sports Club, shabiki wa Yanga lialia Honest Malle akiwa jijini Dodoma amejitokeza na kuvaa jezi ya Simba kwa heshima.
Kwa majina naitwa Honest Malle, yani ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young African. Na kwa siku ya leo nina huzuni sana, tumepoteza mechi muhimu mno, na kwa bahati mbaya tumepoteza, tumepigwa 4-1. Yani hii imenihuzunisha sana, na kiukweli tumepoteza kwa vitu vifuatavyo. Yanga hatukuwekeza mwaka huu, hatukuwekeza, na Simba walikuwa wametuzidi almost kwenye kila idara, umeona eh? Kwa hiyo washabiki wenzangu, ni siku hajakaa vizuri, ni siku mbaya, lakini ndo mpira wa miguu huwa una matokeo matatu. Kwa hiyo ni sasa hivi inabidi Yanga tujipange upya, tuanzie kwenye benchi la ufundi, tuje kwenye wachezaji, miundombinu, tubadilike, angalau tufikie pale wenzetu walipofikia. Lakini kwa leo ni siku mbaya sana kwetu. Poleni mashabiki wenzangu, lakini ndo mpira wa miguu unavyokuwa. Kwa mara ya kwanza kabisa nimekwenda kuvaa jezi ambayo sijawahi kuipenda kabisa, lakini ni kwamba Simba leo wametufunga Yanga goli 4-1, na kwa heshima yao, unajua unapokwenda kuzidiwa kunabidi inabidi ukubali matokeo. Tumezidiwa idara zote zote zote, na kwa mara ya kwanza nimekwenda kuvaa jezi yao kwa heshima yao. Waliwekeza na wamekwenda kuvuna walichokipanda. Walikuwa na mipango na wamekwenda na vitu ambavyo vimekwenda kufanikiwa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa Simba nakwenda kuwapongeza, wamekwenda kufanya kitu cha tofauti kabisa kabisa, na pia watakwenda kusaidia mpira wetu kuzidi kukua na pia kuzidi kuleta ushindani. Jamani, Yanga tujipange.
Sasa tunapokuwa na ushindani mkubwa kama wa Simba na Yanga, ni kama tunapata timu ya taifa ambayo ni bora kabisa. Na hii timu ya taifa ikishakuwa bora, ni kama sasa mpira wa miguu unataka kuwa ajira kwa vijana. Na ukiangalia rais wetu ambaye ameshaingia madarakani, ni kwamba ajira ya mpira inakwenda kuinua vijana wengi. Kwa sababu upinzani uliopo wa Simba na Yanga, upinzani wa jadi utazidi kusaidia mpira wetu uzidi kukua. Mpira wetu ukizidi kukua, ni kwamba tutatengeneza ajira nyingi kwa vijana kama wenzetu wanaofanya Ulaya. Kwa hiyo vijana tuzidi kushikamana na tuende kufanya mpira uwe ni sehemu ya ajira ambayo tunaita ni commercialization of the football, kwamba mpira unakwenda kuwa ni ajira rasmi na mpira unakwenda kuheshimiwa.
Subscribe Mwananchi Digital.